Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo ndio kwanza unaingia huku, fanya hivyo, subscribe, turn the notification bell on, ndio kila muda tunaachia kitu, pia wewe unakuwa miongoni mwa wale ambao wanakuwa notified na unapata burudani, unayajua mengi yanayojiri ulimwenguni kote. Hapa ndipo ama hiki ndicho kiambo cha burudani, burudani lakini pia biashara, michezo unayapata hapa yote. Sasa kwenye taarifa yetu kuu siku ya leo ni kwamba mashabiki zaidi ya 110,000 raia wa Ufaransa wao wanaliomba shirikisho la soka duniani FIFA kurudia fainali ya mashindano ya kombe la dunia iliyofanyika Jumapili Disemba tarehe 18 mwaka 2022 nchini Qatar. Wao wanahoji kwamba refa wa mechi hiyo raia wa Poland Szymon Marciniak alifanya makosa mengi kwenye uamuzi wake na kupelekea Ufaransa kupoteza mechi hiyo dhidi ya Argentina. Sasa Argentina waliibuka washindi kupitia matuta baada ya kutoka sare ya magoli 3-3. Fahali hawa wawili kwa maana ya Argentina na Ufaransa walitoka sare ya magoli 2-2 kwenye muda wa kawaida, yani dakika 90, na baadaye kutoshana nguvu katika muda wa ziada dakika 30 kwa kufungana goli 1-1, kisha wakaenda kwenye hatua ya matuta ambapo Argentina walifuzu. Hata hivyo, Mbappe alichukua tuzo ya mfungaji bora wa magoli huku Messi, ambao wote hawa wanacheza kwenye klabu moja PSG, Messi alitoa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano haya msimu huu wa mwaka 2022. Sijui usemi wako ni upi kuhusiana na swala hili, kuhusiana na taarifa hii, fainali irudiwe ama namna gani? Wewe unaungamana ama unaungana na hawa mashabiki wa Ufaransa ama unasemaje? Sema nami kwenye comment section, kisha kwenye video inayofuata nitakuwa napita nazo. Asante sana kwa kusubscribe, lakini pia endapo huja subscribe fanya hivyo, bonyeza notification bell tuwekane sawa, piga kengele, darasa liendelee. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba FIFA inachunguza jinsi mpishi maarufu Salt Bae na watu wengine walipata fursa isiyofaa kabisa, ni nafasi isiyofaa kufika uwanjani mwishoni mwa fainali ya kombe la dunia nchini Qatar. Salt Bae, mpishi maarufu kabisa raia wa Uturuki ambaye jina lake halisi ni Nusret Gökçe, alionekana katika picha akiwa ameshika na kubusu kombe la dunia ama kombe la dunia akisherehekea na wachezaji wa Argentina baada ya ushindi wao dhidi ya Ufaransa. Sheria za FIFA zipo wazi kabisa, zinasema kwamba kombe la dunia linaweza kushikiliwa na kundi la watu walioidhinishwa, na hapa ni pamoja na washindi wa mashindano hayo, lakini pia maafisa wa FIFA na wakuu wa nchi. Na kwenye wakuu wa nchi hapa ni rais, malkia na vitu sawia na hivyo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari hususan BBC Michezo ni kwamba msemaji wa FIFA alisema baada ya tathmini, FIFA imekuwa ikibaini jinsi watu binafsi walivyoweza kuingia uwanjani baada ya sherehe za kufunga michuano hiyo katika uwanja wa Lusail mnamo Disemba tarehe 18. Hatua ifaayo ya ndani itachukuliwa, ndivyo ilivyokuwa anasema hivyo. Anaitwa msemaji wa FIFA. Salt Bae anamiliki msururu wa maduka mengi ya kifahari, na huyu Salt Bae maduka haya yake ni ya nyama, na alijipatia umaarufu mwaka 2017 baada ya mbinu yake ya kuandaa na kutia chumvi kwenye nyama kuwa meme kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukasema meme kwa sisi ambao vitu hivi ni vigeni kwetu kuvisikia ama matamshi yanakuwa na shida, lakini ina tatizo. Hicho ndicho ninachomaanisha meme. Wanasoka wengi wa sasa pamoja na wa zamani akiwemo Messi, Cristiano Ronaldo, David Beckham wamekula kwenye mgahawa wa Salt Bae. Mnamo Novemba wakati wa kombe la dunia alichapisha video kwenye mitandao ya kijamii akimkumbatia rais wa FIFA Gianni Infantino, ambaye baadaye alipigwa picha kwenye viti vya watu mashuhuri kwenye mchezo huo wa dunia na ama wa kombe la dunia, na nguli ambao ni pamoja na wale watu waliopiga picha na Salt Bae ni Brazil, ni raia wa Brazil ama mchezaji wa Brazil wa zamani anaitwa Ronaldo, lakini pia Roberto Carlos pamoja na Cafu, hawa ni wachezaji mashuhuri raia wa Brazil walionekana kwenye picha na huyu Salt Bae. Lakini taarifa yetu kuu siku ya leo ni gani? Hii ya mashabiki kule Ufaransa wengi tu 200,000 na zaidi, ambao wao wanataka kwamba fainali ya kombe la dunia irudiwe, wakisema kwamba refa hakufanya uamuzi sahihi, alifanya makosa mengi ambayo yaliponza Ufaransa wakapoteza mechi ile. Kwa hiyo wanaomba FIFA warudie fainali ya kombe la dunia. Sijui mtazamo wako ni upi, niambie kwenye comment Section nitakuwa napita nazo kwenye video inayokuja. Fanya hivyo. Endapo huja subscribe, fanya kimbia, fanya hala hala subscribe, usipitwe na mengi huku tunayazungumza ya biashara, burudani, michezo, fasheni, tutakuwa tunayazungumza huku. Kwa hiyo usikimbie mbali. Bonyeza kitofi hapo cha subscribe, kisha kuna kengele, bonyeza hiyo kengele na tunalifunga darasa kihivyo. Asante, mimi naitwa Elvis Baya. Shukran.